Tuangazie sasa taarifa zenyewe, kwani katika siku ya pili ya mtihani wa KCPE, Rais Uhuru Kenyatta amezuru shule ya msingi ya Garden City hapa Nairobi kushuhudia shughuli ya kuanza kwa mtihani huo. Hata hivyo, baadhi ya shule zilianza mtihani kuchelewa kwa sababu mbalimbali, kama anavyotueleza Bosco Marita.
Ni furaha iliyodhihirika nyusoni mwa watoto hawa ambao hawakutarajia kukutana ana kwa ana na Rais Uhuru Kenyatta katika shule hii ya Uhuru Gardens Nairobi, kila mmoja akijibidiisha angalau kumsalimu rais ambaye alitangamana nao. Baadaye Rais Kenyatta alielekea darasani kujionea mwenyewe kuwa mipangilio yote ya mtihani ni shwari. Rais aliwataka watahiniwa wote kutokuwa na woga wakati wanapofanya mtihani na kuwahakikishia kuwa wote watapata nafasi katika shule za sekondari.
Just do the best that you can do. All right? And my promise is that so long as you've done your best, every one of you will find a place in secondary school. Okay?
Katika kaunti ya Kiambu, Naibu Rais William Ruto alizuru shule ya msingi ya Musa Gitau alikoshuhudia shughuli za mtihani katika shule hiyo. Naibu Rais aliwahakikishia wazazi na watahiniwa kuwa maandalizi yamewekwa kuhakikisha kuwa watoto watakaojiunga na shule za upili watalipiwa karo na serikali na pia kupewa bima ya afya bila malipo. Aidha, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang aliyeandamana na naibu rais aliwaonya walimu wakuu wanaowasajili wanafunzi kutoka shule za kibinafsi kufanyia mtihani wao katika shule za umma.
Across Kenya today, all these 1 million and 60 candidates must be assured that we not only have a place for them in Form 1 next year, we have an insurance scheme for all our children paid for by the government of Kenya, Form 1 all the way to Form 4. We will be paying capitation or ensuring that we pay fees for all our children in day schools from Form 1 to Form 4.
Let's be careful not to register students who are of school-going age in private centers. I saw a number of them yesterday in Kakamega, children between the ages of 13 and 16. It is illegal to deny our children an opportunity to be in a school environment and do their examinations in a school environment.
Tukielekea Laikipia, mtahiniwa wa darasa la 8 mwenye umri wa miaka 16 alipatikana ameuawa kwenye bwawa lililoko karibu na boma lao. Mtahiniwa huyo anadaiwa kutoweka tarehe 25 Oktoba mwezi huu, kisha mwili wake kupatikana katika bwawa hilo. Akithibitisha tukio hilo, kamishna wa kaunti Onesmus Kyatha alisema kuwa mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyahururu. Aidha, kamishna huyo alisema kuwa shughuli za mtihani zinaendelea vyema licha ya mkasa huo.
The boy stays with the grandmother, and it's quite unfortunate that he lost his life when he was preparing to sit for the exams. And the body was retrieved by the police and taken to Nyahururu morgue for autopsy.
Katika kaunti ya Narok, shule ya msingi ya Olonamka kaunti ya Narok, mtihani ulichelewesha kuanza baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kufika shuleni bila karatasi za mtihani licha ya kuchukua karatasi hizo. Aidha, mtihani uliendelea huku mwalimu huyo akikamatwa kwa uchunguzi zaidi.
So akifika shule akisema hajui mtihani uko wapi na kwa gari hauonekani, ndio tumesema awekwe ndani kwanza, tukichunguza tujue shida imetokea wapi. Lakini watoto tumefanya hiyo mikakati mingine waanze mtihani na tayari tumefahamishwa wameanza.
Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.